Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, karibuni kwa tafakari ya siku ya leo. Leo ni sherehe ya Mtakatifu Yohane Mtume na Mwinjili. Huyu alikuwa mtume aliyekuwa na uhusiano wa karibu kabisa na Bwana wetu Yesu Kristo, na Yesu alidiriki hata kumwachia mama yake apate kumtunza. Alipata kuonyeshwa na Yesu mambo makuu maishani mwake, kama tukio la kugeuka sura kwa Yesu mlimani Tabor. Yeye alisafiri na Yesu hadi akamuona akikata roho juu ya msalaba. Ukaribu wake na Yesu ulimwezesha kujifunza mengi juu ya Yesu, na yote haya aliandika kwenye kitabu chake cha Injili na nyaraka zake tatu pamoja na kitabu cha Ufunuo. Kati ya mitume ni yeye tu aliyebahatika kuishi muda mrefu zaidi. Yeye hakuuawa kifodini, lakini aliteswa sana hadi uzee wake. Kaisari Domitian alimfunga katika kisiwa cha Patmos, na hapo basi aliweza kuandika kitabu cha Ufunuo kuwatia moyo wa Kristo waliokuwa katika mateso makubwa. Ama kweli alifaulu kulijengea kanisa imani. Kanisa la mwanzo lilijengwa kiimani kwa mafundisho na kutia moyo kwa Yohane Mwinjili, mafundisho yake na ushuhuda wake wa kiimani. Kwenye somo la kwanza tunaona akisisitizia jinsi alivyokutana na Yesu ambaye ni neno aliye uzima, Mungu aliyechukua binadamu. Yeye alipata nafasi ya kumuona, akamgusa kwa mikono yake mwenyewe na kula naye chakula. Huyu ndiye Yesu. Maneno haya aliyasema kuwatia moyo wa Kristo wachanga ambao walishindwa kuelewa jinsi Kristo alivyowezekana Mungu kuzaliwa na kuishi kama mwanadamu. Huyu mtume anawaambia kwamba iliwezekana kabisa, na sisi wenyewe tulimuona huyu neno na tunayo sababu ya kutoa ushuhuda kwamba kile tulichokiona ndicho tunachokishuhudia. Hii ndiyo imani ya Yohane, ndugu zangu. Itusaidie na sisi ambao hadi leo bado tunajiuliza kama hawa Wakristo wa mwanzo, je, waliwezaje? Iliwezekanaje? Yohane anakueleza kwamba iliwezekana. Yeye mwenyewe aliona kwa macho, akala naye, pia akasikia sauti ya Mungu toka mbinguni ikisema naye. Sisi tuzidishe imani, ndugu zangu, kwa Yesu. Yeye ndiye neno wa uzima, yeye ndiyo neno wa Mungu. Katika Injili tunaona upendo aliokuwa nao huyu Yohane kwa Yesu. Yeye alipopata habari za ufufuko wa Yesu, alikuwa mwanafunzi wa kwanza kwenda kaburini. Ama kweli alimpenda Yesu, alijihusisha sana na Yesu. Kila mahali alipenda kwenda naye, na ndiyo maana aliweza kushirikishwa mambo makuu kabisa yamhusuyo Yesu. Sisi tutembee na Yesu kila mahali, ndugu zangu. Tupende kusoma maandiko matakatifu, tupende kusali, tujihusishe na habari zake na mambo yake yote. Hakika tutaweza kumtambua yeye zaidi na atakuja kwetu na kujifunua kwetu. Bahati mbaya sana sisi tumemweka Yesu pembeni, alafu tunatembea wenyewe. Yesu anashindwa kujifunua kwetu kwa sababu habari nyingi, hata stori tunazopiga pengine ni stori za vijiweni, stori tu za matusi matusi zilizojaa masengenyo. Kwa hiyo Yesu hana upenyo katika haya. Stori za namna hii zinatuzuia kumfahamu Yesu na mwishowe kushindwa kubarikiwa. Ndugu zangu, sisi tutamani kubarikiwa na Yesu kama Yohane alivyo kila wakati alikuwa na Bwana wetu Yesu Kristo katika maisha yake. Na tangu leo tujihusishe naye, tujihusishe na Yesu ili basi mazingira yetu yaweze kubarikiwa naye na hata maneno yetu pia yaweze kubadilika. Pengine kati yetu huwa tukiongea maneno mawili matatu tumeshaweka matusi. Tujitahidi kumkaribisha Yesu kwenye midomo yetu na akili zetu. Tuongee kwa kutumia hekima ya Bwana wetu Yesu Kristo, na tuongee tukijua Yesu yupo na sisi. Wengi tunashindwa hata kuwatia moyo wengine kwa sababu pengine maneno yetu ni makavu, hayana roho wa Mungu kabisa, hayana kitu. Yaani yamejaa matusi matusi tu na kejeli kejeli. Hii si sawa. Tumkaribishe Yesu akae ndani, atutie hekima na atufundishe namna pia ya kuongea na kuwafariji wengine. Nakutakia siku njema. Mungu Mwenyezi aendelee kukubariki na kukutunza. Bado naendelea kukumbusha shajara za Asali Mubashara zipo. Patie basi nakala yako uweze kunufaisha roho yako na kubariki maisha yako. Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.